Mpoki, na moja kwa moja tuangazie suala ambalo linaendelea kule nchini Niger, hasa mara baada ya serikali kupinduliwa na kuingia serikali ya kijeshi. Tuangalie, kuna jumuiya mbalimbali zimekuwa zikitoa maoni pamoja na viongozi ndani ya Afrika wakieleza kuhusiana na kurejeshwa uongozi wa kikatiba madarakani. Sasa leo hii kuna taarifa ambazo zipo kwamba jumuiya ya kikanda ya ECOWAS tayari imeidhinisha jeshi la ECOWAS kwenda kufanya operation, kwa maana kwamba kuhakikisha inarejesha utawala wa kikatiba madarakani. Kwanza tuanze kuangazia kwa nini kumekuwa na mivutano ambayo imekuwa haileti yale maridhiano ya amani, badala yake nataka kutumia nguvu ECOWAS kwa ajili ya kuondoa jeshi madarakani.
Asante ndugu yangu, ni asante sana. Na ni kwamba turudi katika hoja ya msingi kwamba kwa nini sasa kwa nini kwamba wameamua watumie nguvu badala ya kutumia njia ya kawaida ama njia kidemokrasia ili kurudisha maridhiano. Lakini kifupi ni kwamba kwa sura ya tatu ugomvi huo wa kikanda Afrika Magharibi ni ugomvi ambao una vyanzo vingi sana, lakini kikubwa ujue kwamba ni kati ya mashariki na kati ya magharibi. Naposema kati ya mashariki, kwa mashariki yupo Urusi, naposema upande wa magharibi yupo na magharibi yuko Marekani. Hawa ndio wanaopigana duniani kwa sasa, na vita vyao ama tofauti zao zinakwenda mbali zaidi, zitakwenda Asia, zitakwenda Amerika Kusini, zitakuja huko Afrika, zitakwenda zote hizo. Ni kwamba wao wote hawa ni wanagombania maslahi, wanagombania ushawishi ama wanagombania mamlaka ama utawala barani Afrika. Sasa tarehe 26, 27 mwezi wa 7 mwaka 2023 tulisikia mapinduzi yamefanyika huko nchini Niger ama nchini Niger, mapinduzi ambayo alimuondoa madarakani kiongozi ambaye alichaguliwa kidemokrasia ama alichaguliwa katiba anayefahamika kwa jina la Mohamed Bazoum, ambaye huyu kwa tafasiri ya Kiafrika zaidi, kwa tafasiri ya sisi wazalendo zaidi, tunamuona kama ni kiongozi ambaye alikuwa ni kibaraka, ni mtu ambaye alikuwa analinda maslahi ya Ufaransa katika taifa, katika ardhi ya mtu mweusi. Sasa ukiangalia hapa kuna tatizo kubwa kwamba inawezekanaje kwamba nchi ya Niger ni nchi ambayo inaishika nafasi ya pili kwa uzalishaji wa madini ya uranium duniani, lakini bado nchi hiyo ni maskini. Inawezekanaje nchi ya Niger ni nchi ambayo ina gesi, ina rasilimali nyingi, lakini moja nchi maskini kabisa duniani? Inawezekanaje? Na mara kadha jeshi la taifa hilo, ndugu yangu, limekuwa likihoji mambo kadha wa kadha kwa serikali iliyokuwepo madarakani, ambayo pengine waliweza kuyatatua wao wenyewe, isipokuwa rais aliyekuwa rais wa nchi hiyo Mohamed Bazoum alisema kwamba jambo lolote lile ili lifanyike ndani ya Niger ni lazima basi Ufaransa ashirikishwe. Ndipo ikaonekana wazi kwamba huyu rais sio rais tu ambaye yupo kwa ajili ya wanyonge, ni rais ambaye yupo kwa ajili ya kutetea na kulinda maslahi ya wa magharibi ama ya Mfaransa ndani ya ardhi ya Afrika. Lakini baada ya mapinduzi hayo tuliona kiongozi ametiwa kizuizini. Na baada ya mapinduzi tukaona pia matamko mbalimbali kutoka Marekani, kutoka Umoja wa Ulaya, kutoka umoja huo wa Africa Economic Integration ya Afrika Magharibi ECOWAS, kwamba wajitahidi sana kurudisha utawala ulioondoka, utawala wa katiba madarakani. Lakini kamanda aliyekuwa amefanya mapinduzi hayo anayefahamika kwa jina la Abdulrahman Tiani, huyu yeye alisema kwamba katu katu haitawezekana kumrejesha madarakani kiongozi aliyekuwepo ambaye ni Mohamed Bazoum. Na pia vile vile tukaona ECOWAS wakatishia, achana Ufaransa kwanza, ECOWAS wakatishia kuvamia nchi hiyo kijeshi na kumrudisha rais aliyeko madarakani. Lakini mwisho wa siku tukaona wazi kama hatua hizo zikawa zimeshindikana, na Nigeria kama ndo mwenyekiti ama kama ndo msimamizi mkuu wa masuala hayo upande huo, kanda hiyo ya Afrika Magharibi, pamoja na kiongozi wa Gambia Adama Barrow na viongozi wengine wakasitisha baadhi ya misaada yao na ushirika wao dhidi ya Niger ama dhidi ya Niger. Sasa baada ya hapo tukaona pia Marekani vile vile akatangaza kusitisha na kuwekea vikwazo nchi hiyo. Tukaona baada hapo Ufaransa pia vile vile akatangaza kusitisha na kusitisha misaada katika nchi hiyo. Lakini in return tukaona wazi kabisa naye huyu Abdulrahman Tiani ambaye ndo kamanda wa taifa, kamanda mpya, Wa taifa la Niger akafuta kabisa uhusiano, yani sio kusitisha, yeye akafuta kabisa uhusiano wake yeye na Marekani, uhusiano wake yeye na Ufaransa, uhusiano wake yeye na Umoja wa Ulaya, pamoja na baadhi ya mashirika kama shirika la fedha duniani, Benki ya Dunia, ambayo pia ilisitisha misaada yote na taifa la Niger. Yote hiyo yaliyofanyika hayo ni kuishinikiza serikali ya serikali mpya ya mtaalamu Abdulrahman Tiani kwamba imrudishe madarakani aliyekuwa kiongozi ambaye alichaguliwa kidemokrasia, kiongozi Mohamed Bazoum ambaye mpaka sasa hivi yupo kizuizini. Na siku chache kidogo au nipo sawa, lakini tuko sawa?
Naam, nakupata vizuri sana.
Sasa siku chache kidogo baada ya hapo ndipo tukaona Marekani sasa akamtuma mjumbe wake, ukiacha mbali zile siku 7 ambazo ECOWAS walitoa kwamba ndani ya siku 7 tayari serikali ya Niger iwe imeshamwachilia, isharudisha utawala wa kidemokrasia wa katiba Mohamed Bazoum. Nje hapo basi huenda ECOWAS kupitia Nigeria na sana kwa mataifa mengine ambayo hajatajwa, basi wangevamia nchi hiyo kijeshi na kuilazimisha nchi hiyo kurudisha utawala ambao ulikuwepo. Lakini siku 7 zimeisha, siku 7 za ECOWAS zimeisha tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023 na hakuna ambalo liliweza kufanikiwa. Tulidhani labda ni kwa sababu ya uwepo wa Wagner ambao pia waliingia ndani ya Niger kwa ajili ya kulinda serikali hiyo ili isije ikapinduliwa Wagner, au tulidhani ni kwa sababu ya ECOWAS hawakupata kibali moja kwa moja kutoka Umoja wa Ulaya, kutoka Ufaransa na Marekani, ndio maana labda pengine walishindwa kukamilisha kile ambacho walikubaliana tarehe 6 ambayo ndio itakiwa mambo hayo yaishe. Lakini mwisho wa siku ni kwamba baada ya hapo tumeona pia Marekani walimtuma mjumbe wao ambaye ni naibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ulinzi wa Marekani, ndio wakamtuma mwanamama anaitwa Victoria Nuland. Victoria Nuland ndio mwanamama ambaye amehusika na migogoro mingi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Na Marekani inapomtuma mwanamama huyo majibu yote atakayokuja nayo maana ni kwamba Marekani huwa anachukua hatua. Ndio maana baadhi ya watafiti, baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba unapomuona mwanamama Victoria Nuland ametoa katika nchi yoyote ile, fahamu ya kwamba hapo ni vita ndio vinafuata. Na Victoria Nuland alitua katika taifa la Niger, akaomba kuonana na uongozi wa juu kabisa, lakini walimkatalia. Akaomba kuonana na kiongozi ambaye ametiwa kizuizini, lakini walimkatalia. Akajaribu kutoa makaripio kwamba serikali ya Niger imefanya makosa makubwa kujiunga na kundi la Wagner. Na ifahamike kwamba Marekani mwaka jana mwezi wa 12 alitangaza ya kwamba Wagner ni kundi la kigaidi duniani. Lakini hata hivyo mwisho wa siku ni kwamba bado Wagner ndio na kazi zao. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, baada ya Wagner kutia wino hapo nchini Niger, Marekani nini, ikulu ya Marekani imeliomba bunge la Marekani lifanyaje, lisaidie kutoa shilingi milioni 200 kwa ajili ya kupambana na ugaidi barani Afrika. Sasa kupambana na ugaidi, kupambana na Wagner sio ugaidi, kupambana na Wagner barani Afrika. Sasa hivi tunavyoongea na wewe, baada ya ECOWAS kushindwa kufanya uvamizi wao na zile siku zao 7 zilizokuwa wamezitoa kuisha pasipo mafanikio yote yale, na mwanamama huyu Victoria Nuland ambaye ni mjumbe kutoka Marekani kukwama nchini Niger, kushindwa kupata kile ambacho alitumwa na Marekani, basi tumeona wazi kwamba ECOWAS walikaa kikao chao tarehe 10 mwezi huu wa 8 2023 kujadili upya nini kifanyike dhidi ya serikali ya Niger ambayo imepuuzia mbali maombi yote, imepuuzia mbali mazungumzo ya kidemokrasia, imepuuzia mbali kila kitu na haikutaka kuzungumza na mtu yoyote yule dhidi ya taifa hilo ambayo inaendelea, ambayo lipo huko magharibi mwa Afrika. Sasa ECOWAS wana maazimio yao ambayo wamekuja nayo. Maazimio ya ECOWAS ambayo wamefanya tarehe 10, wamesema kwamba wao sasa wataingilia kijeshi. Yani wataingilia kijeshi taifa la Niger na kujaribu kurudisha utawala wa katiba ambao umepokonywa au ambao sasa hivi haupo. Sasa wamesema wataingilia kijeshi, hawajatuambia ni lini ndugu yangu. Ila huenda pia muda wote ule wakafanya hivyo.
Naam. Na sasa tuangalie Bwana Mpoki katika hiki ambacho kinaendelea nchini Niger. Unafikiri kama ECOWAS wataamua kuingilia kijeshi, ni athari zipi ambazo zinakuja kujitokeza kwa upande wa Niger, wananchi, lakini pia kama tunavyofahamu tayari kuna kundi la Wagner ambalo lipo hapo nchini Niger?
Ndugu yangu, ni kwamba athari zitakuwepo kubwa na vita hivi havitakuwa vya muda mfupi mpaka pale ambapo watakapofanikiwa wao, sababu lengo kubwa la Marekani ni kuondoa utawala huu ambao upo, na utawala huu unaungwa mkono na Urusi, unaungwa mkono na Burkina Faso na unaungwa mkono na Algeria, unaungwa mkono na Mali, unaungwa mkono na baadhi ya mataifa mengine ambayo bado hajajitambulisha. Na athari sio tu kwa Niger, athari ni kwa ukanda wote huo wa Afrika Magharibi. Na athari za vita hivi sio tu kwa ukanda huo wa Afrika Magharibi, athari zitakuja mpaka kwa Afrika nzima na dunia kwa ujumla, sababu vita huwa vinakuja na mambo mengi sana, vinaathiri sehemu kubwa sana ya eneo husika. Kama ulivyoona vita vya Libya vimeathiri sehemu kubwa sana. Sasa vivyo hivyo kwa Niger pia itakuwa ni hasara, kwa sababu kikubwa zaidi ni vifo ambavyo ndio tunavizungumzia, vifo visivyokuwa na vya ulazima au watu wasiokuwa na hatia huenda pia wakakumbwa na hili sakata. Lakini pia vile vile tunakuwa na wasiwasi kwamba huenda vita hivi vikasambaa, kwa sababu kumbuka Burkina Faso yuko hapo, kumbuka nchi ya Algeria ilisema itaunga mkono, wako hapo. Kumbuka Urusi alishaonya kwamba asije mtu yote yule akaingilia kati, naye yupo hapo. Kumbuka Mali washapeleka vikosi vyao viko pale. Kumbuka Beni ama Benin washapeleka vikosi vyao wako pale. Kumbuka ECOWAS pia vile vile iko pale. Lakini athari kubwa ni mgawanyiko ndani ya ECOWAS ambao tumeshauona kwamba ECOWAS imeshagawanyika. Kwaona kwamba kuna kutokuelewana ndani ya ECOWAS kwa maslahi tofauti tofauti. Kuna wale ambao wako upande wa Ufaransa na Marekani, kuna wale ambao wako upande wa Niger. Kwa tayari ECOWAS hii ambayo tunaiamini, ambayo ni economic integration ambayo ilikuwa imeanzishwa miaka ya 80 kwa lengo maalum la kulinda maslahi yao binafsi Afrika Magharibi, sasa hivi imekuwa ni ECOWAS ambayo imeona wazi kabisa ni ECOWAS ambayo inalinda maslahi ya wazungu na sio vinginevyo. Kwa sababu tunachojiuliza ni kwamba inawezekana vipi kwamba Nigeria asimamie ukuta kulivamia taifa jirani ambayo ni jirani yake, ni ndugu zake wale. Kwa athari za kwanza mwanzo kabisa ni hizo, lakini kikubwa zaidi anayetafutwa hapo huenda pia sio tu hata hiyo serikali ya mapinduzi, ni baada tu ya mazungumzo kufeli. Unajua siku zote mazungumzo, diplomasia inapofeli, kinachofuata huwa ni vita. Ni vita. Na tunaona pia vile vile uhusiano baadhi ya mataifa Afrika Magharibi kama Nigeria na Burkina Faso, ama na Nigeria na Mali, ama Nigeria na Niger, ama Nigeria na Benin na mataifa mengine, uhusiano huo utakufa au umekufa moja kwa moja. Na uhusiano huo huenda pia ukaharibu kabisa udugu ambao ulikuwa kwa muda mrefu, na vita hivi vikasambaa zaidi. Na jambo lingine ni kuenea kwa matukio ama kuanzishwa kwa vikundi vya kigaidi ndani ya Niger yenyewe, ndani ya ukanda huo. Tayari kumbuka Boko Haram, kumbuka na wale wanaitwa Al-Qaeda, kumbuka na Islamic State, kumbuka na kundi la kigaidi la Niger Delta, kundi la waasi la Niger Delta ambao liko chini ya kiongozi anaitwa Rasa Egi Boula. Wote hawa kwa jumla wao wameapa kuungana kwa pamoja ili kupindua serikali iliyopo madarakani. Nadhani makosa ambayo yanafanyika sasa hivi ni kama makosa ambayo yalifanyika nchini Libya, tukamwacha Muammar Gaddafi akauawa, na vivyo hivyo kama Afrika itakuwa makini, huenda pia tukapata kushuhudia kwa viongozi wengine wa Kiafrika kuuawa vivyo hivyo muda si mrefu. Na nadhani Vladimir Putin leo kusema kwamba angekuwa rais kipindi Muammar Gaddafi anaondoka madarakani, Muammar Gaddafi angekuwa hai mpaka sasa. Na sasa hivi Vladimir Putin ni rais ambaye anaaminika, ambaye amejenga ushawishi mkubwa barani Afrika. Tunataka tuone, je, ni kweli Vladimir Putin yuko tayari kuyalinda mataifa ya Afrika? Sababu Vladimir Putin amesaini mkataba wa amani na ulinzi na mataifa zaidi ya 40 ya Afrika nzima. Kwa hiyo ndugu yangu.